Uliza moja.
First question.
Yes.
Ukidate dem sasa hivi. The first date unaweza mpeleka wapi?
Naweza mpeleka, hapana, siwezi mpeleka, nampeleka either Java, tuseme restaurant, sitaki kumention place, restaurant, restaurant, yes.
Aha.
Wewe ni club, si ndio?
Azi.
Si club?
Ah, na kwa sababu umeuliza hiyo swali, kwa nini usimpeleke club? Na wewe ni mtu akaminyesha.
Mimi mtu na date pia lazima akuwe responsible, bro. Sisi wote hatuwezi piga chuma.
Sasa unataka kusema demu wa wote si wa sherehe.
Hapana, sasa unajua pia ina depend, eh. Ukianza wanasema unazoesha mtu ndio ataendelea kufanya. So the first date ukianza na club, buda, una expect what? Yes. So mimi nitapeleka place kama tuseme restaurant hivi hivi. Ndio pia unajua pia itafika club, itafika point hata music ikuwe move. Sitakusikia kitu nasema. Plus again hiyo conversation yetu happen venye inafaa happen. Unajua kwa nini? Itafika mahali ulewe. What are you going to discuss while drunk?
So in other words you are saying pia first date yako hauwezi lewa.
I first date bro, si ndio kujituma.
Aha.
Siwezi piga kitu bana.
Question is, kuna part umesema unataka mtu responsible. Sasa kwenda date club ina kwani does that mean your dem sema responsible?
The fact that amekubali kwenda, mimi judge, lakini sioni inaweza. Kwa sababu nimekuambia itafika point, Najua kama saa mimi na meza, itafika point mimi nianze kukua as in siko sober vifiti venye inafaa. So hata kitu nitakuwa na discuss ni waste time. Si date.
Ni mapito.
Tumekuja tu kufanya kitu haiko. Yes.
Alafu because in my view,
You have a contrary opinion?
I think I agree with you there. But maybe on the first date ina depend pia intention yako ni gani na huyo.
Si kumsuka bro.
Si ni kweli?
Kumsuka tu aingie box.
After kumsuka, unajua kuna mwenye unaelewa.
Ushasukana sasa unapeleka date. Tunajua hiyo ndio time wao utaka sasa kujua kitu unasema kama una mean.
Exactly.
Unajua unaweza sema mimi ni mchecha church.
But unajua kuna mtu wa kupeleka out, kuna demu wa kupeleka out one time, two times. Sio? Mmalizane na aende. See that this is what is happening.
Hiyo ndio intention yake ilikuwa ufieke na umove.
Exactly. Na ujipe shughuli. But there is this part ya mtu mwenye serious. Like umesema unataka mtu responsible for life.
Kama sahi, kama sahi mimi unajua nini?
So lifetime partner mwenye unamtaka.
Niko date yangu kaa nataka kuanza ya kwanza.
So ya kwanza
Yes. Sahi ni masimu tu bro.
na mandevu kwa sure. Ni ya kwanza.
Wacha. Sahi ni ya kwanza. So nataka hata this is a good discussion cause nataka kujua place. Kama professor unanipeleke wapi?
Ngoja.
Hey,
Ngoja, ngoja, ngoja.
ulikuwa umeona kitu?
Achana na hiyo.
Kitu imeiva. Ehe.
Unajua ukiangalia ile side kuna mazuri.
Bwana hii side. Anyway, wewe serious.
But what we are talking about is kwa huyu dem mwenye kwa madem mwenye ujituma. Dem akuja by the way, ukuwe serious. Tuseme ulikuwa serious na unataka yenyewe life partner venye unasema mtu serious yule mwenye responsible kwa life. Date ya kwanza akwambia anataka club mpaka anakuambia anataka club fulani.
Okay.
What does that signal?
It signals bad behavior. Number one, unseriousness and lack of responsibility. Yes. Because unakuwaje serious ukienda club? Number one, nimekuambia the kind of music in a club, how are you going even to listen to each other mkiongea?
The communication
The communication itakuwa broken.
itakuwa problem.
Distortion manze. Kesho anakuambia nilisema hivi.
Lakini hata wewe na
Mimi unajua nitajisuka kana napiganga kamzinga siku hiyo ni kuota bro.
alafu ujue kuna maua mingi pale.
Again. Sasa umeenda pale yenye unadhani imeweza. Alafu uone pale tena unajua sasa maua tena zingine za
Si date yako ya kwanza umeniuliza venipo.
hebu
Peleka kanisani.
hapo tutaingizwa tena kwa mambo ya maombi nini nini.
Haina shida, kwani maombi ni mbaya?
Si mbaya lakini
Kuna lakini kama si mbaya si mbaya.
nani anatuombea bro? Na mwenye anakuwekea mkono.
Si wewe mwenyewe mjiombee. Then mtoke mwende.
Lakini kuna church zingine,
Si sijamaliza. Ukimaliza unaweza toka hapa uende kama ni Juja mkafe leo.
kuna church zingine.
Si ngoja nikupee fomu.
Ukimaliza maombi, ukimaliza prayers, toka uende kama ni kafele hapo juu jamu. Kuna kafe leo iko hapo, kuna place iko fine hapo. Si umeniuliza location?
What about nikitoka restaurant?
Kama utoke hapa uende Sali. Muende mketi mkunywe, hakuna stress huko, hakuna kelele, hakuna anything. So
Alafu mkitoka hapo ama mdu hivi. Mtoke hapo muende kitu kama venye umesema Sarit restaurant imeweza.
Karoge moyoko.
Hapana, hapana. Hapana. Utoke hapo and then discuss muende club.
Ana si umesema unahitaji mtu serious and somebody with a relationship. Si ndio? Mtu mwenye ako wa kujituma, mtu responsible. So technically what you are supposed to do,